Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha katika siku yetu ya darsa tena la kitabu chetu cha Sharh ya Riyadh Salihina cha Mzee Ibn Ali Uthaymeen akitushereheshea hadithi katika Riyadh Salihina. Tumefika katika mlango ambao tunaendelea nao, babu al-islahu baina an-nas. Bado tupo kwenye ule ule mlango wa watu kufanya sulhu baina ya makundi mawili yaliyokhtalifiana, watu wawili, makundi mawili, familia mbili. Tukafika katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio hadithi ya kwanza katika mlango huu ambapo tulianza nayo hadithi hii, tukafikia mahala kiendelea na hadithi hiyo ambayo ilikuwa inasimuliwa na sahaba mtakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abi Huraira anasema, Mungu amwie radhi, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kila kiungo cha mwanadamu, kila kiungo cha mtu muumini muislamu huandikiwa sadaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Kula yaumin tatlu'u fihi shams, kila siku jua linapochomoza, ina maana inapoanza siku mpya, viungo hivyo vinaweza kupataje thawabu? Ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, ikatokezea tu mtu huyo amekwenda kuwasuluhisha watu wawili, Mwenyezi Mungu humwandikia katika kila kiungo chake sadaka. Tukaona siku ile katika sharhi na kushereheshwa ulama wa utafiti wetu wa kifikihi na kielimu kwa kuhesabu viungo vya mwanadamu walivikuta katika mwili wake una viungo 360. Hapo tukatoa katika ufafanuzi, tukaona sherehe kwamba mtu anapofanya jema moja kwenye Qur'ani ikaandikwa al-ashru bi nani alhasanatu bi ashri amthaliha. Tukatoa mfano jema moja Allah huwa anatuandikia mema 10 au thawabu 10. Sasa una viungo 360 mara 10. Kwa hiyo unapofanya jambo moja pale unakuja kukutana ya kwamba tukakuta mtu anaondoka na thawabu 3600. Sasa tupo katika mlango huu na hadithi ikaanza hivyo, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa. Mtume ndivyo alivyoanza kuzungumza, kila kiungo cha mtu kina juu yake sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila uchao mtu akienda kupatanisha mtu akafanya sulhu baina ya watu wawili, mtu huyu huandikiwa sadaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hilo Mtume akawa amevitaja vitu vingi. Katika vitu alivyokuwa amevitaja ni kusuluhisha watu, tuinu rajul fi dabatihi fatahmilu alaiha, ukamsaidia mtu kumpandisha kwenye mnyama wake, labda mnyama ni mrefu, basi ukasaidizana naye, atakapopanda atapandaje, kisha na ana mzigo wake ukamnyanyulia. Zote hizo unaandikiwa sadaka, na katika hiyo sadaka inagusa kila kiungo, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa. Mtume akasema wal kalimatu tayyibatun sadaqa. Leo tutaanzia hapo kwa sababu vile vile katika kwenda kuwasuluhisha na kuwapatanisha watu, hutoweza kuwasuluhisha na kuwapatanisha ila lazima utazungumza maneno yaliyokuwa mazuri mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile sadaka ambazo muumini kama ni mtu mwenye kujitambua au sisi ni wenye kujitambua, Sadaka mara nyingi akili zetu zimekita katika kitu kimoja, ni mpaka mtu anapokuwa na mali akaitoa ndo akajua sadaka ile, ima mali ya kifedha, mali ya kichakula na mali ya kitu kingine. Lakini sadaka zinapitia katika njia mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha watu wengine mbali ambao hawamiliki kitu, ila wana uwezo wa kutumia ndimi zao, wakatumia mikono yao kuwasaidia watu, ndimi zao kuwasaidia watu kwa kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri, wakawa na wao ni wenye kupata sadaka, wakaandikiwa thawabu za sadaka nyingi tu kuliko saa nyingine mtu mwenye kutoa mali. Kwa hiyo leo tunaongelea katika kipengele baada ya tuliona kipengele kingine kilichopita nyuma, kumsaidia mtu kupanda kwenye mnyama wake, kwenye gari yake, kwenye kipando chake chochote, au ukamnyanyulia mzigo wake, ukampandishia. Watumitul adha ani tariqi, tukaona hata kuondosha vijiuchafu njiani ni sadaka. Sasa tunakwenda leo tuguse kidogo ama alkalimatu tayyibatun fi ghayatiha, katika kuyazungumzia maneno mazuri katika malengo yake. Wa hadhihi walillahi alhamdu min a'ammi ma yakun. Shekhe akasema jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yote yale ambayo ni mazuri, imekusanya maneno ambayo ni mazuri mengi, hapo mtu hupata thawabu nyingi tu. Alkalimatu tayyibatu tanqasimu ila qismaini, akazungumzia kuhusu sadaka ya maneno mazuri yamegawanyika katika sehemu mbili, tayyibatun bidhatiha wa tayyibatun bighayatiha. Maneno yale yanaweza yakawa mazuri kwa dhati yake yenyewe tu ulivyoyatamka, hayo ndio yakawa yanaitwa maneno mazuri, na kuna maneno mazuri kwa malengo yake. Hapo ndiko mahali mtu atoke nayo, kwa sababu atuandike hapo ashike kwa uzuri. Ama tayyibatu bidhatiha, ama maneno mazuri kwa dhati yake, kadhikri, ni pale mtu anapotaja dhikri, akimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya kiujumla yote ni maneno mazuri. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah, wa afdalu dhikri qira'atul Qur'an. Haya ni maneno mazuri bidhatiha, kwa dhati yake. Huwezi kuwa unakaa unasoma Qur'ani alafu mtu akaa anauliza huyu anasoma maneno mazuri au si mazuri? Yaani kwa vyovyote haya ni maneno ya Allah, kwa dhati yake yanajulikana ni maneno mazuri. Anatembea subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Haya ndo yale yanaitwa tayyibatun bidhatiha. Au mtu unamkuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anatembea zake huko, anasoma zake, anafanya dhikri, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli. Haya ni maneno mazuri kwa dhati na yana faida na yana nini. Lakini ukamkuta mtu anatembea zake alafu anaimba zake kwa aya zake, kijana anaimba bongo muziki hapo zake, anaenda zake. Naanza kuulizana, hivi jamaa maneno anaongea ni maneno mazuri au namna gani? Haya yataitwa ni lahawul hadithi, ni maneno hadithi, simulizi za kipuuzi puuzi. Sasa haya yapo, haya ni maneno mazuri kwa dhati yake, lakini wa amma alkalimatu tayyibatun fi ghayatiha, kuna maneno mazuri katika malengo. Hapa sasa ndo tunatoka katika hiyo Qur'ani na dhikri na vitu vingine. Fahiya alkalimatu almubahatun katahadduthi ma'a an-nas, ni maneno ya sawa, maneno mazuri unayozungumzana baina ya wewe na mwenzako, au unazungumzana katika jamii, mmekaa unazungumzana na wenzenu, au wewe ndio unazungumza, wenzako wanakusikiliza. Pamekucha, jamani, mmeamkaje? Hatujambo, salama, hapo nyumbani ni kwema. Ni maneno mazuri, mmesalimiana tu, mkaanza bana, kuna habari moja usiku, kuna sauti sio nzuri, kama kuna watu wanatembea, ni hatarishi kwetu sisi, inawezekana hawa ni vibaka. Unatoa maneno ya indhari na ni maneno mazuri ya kumtahadharisha na mwenzako. Kwa hiyo tuwe macho.
Haya yanaitwa maneno mazuri katika nini? Katika malengo. Kwa hiyo Muislamu anapotumia maneno mazuri katika dhati yake, yawe mazuri, yawe mazuri katika dhikri, yawe mazuri katika kusoma Qur'ani, katika kuleta tasbihi, na yawe mazuri katika kuzungumza na jamii, hayo maneno yana thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatoa aya akasema katika surati Fatir, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu salihu yarfa'uhu, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hupandishwa na malaika au hupanda maneno mazuri kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vitendo vizuri hunyanyuliwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Allah anavyotupenda sisi katika kuwa ndimi zetu ziwe ndimi safi na ndimi sahihi, na ndio ndimi za Uislamu. Lakini vijana wetu tunajitahidi, tutawaweka nyumbani, tutawasomesha, lakini mara nyingi nenda kamtoe kile kitu chake alichovaa masikioni, anasikiliza nini? Wachache sana utakaokuja kuwakuta na kuambia, bana mimi nasikiliza masomo yangu, nafanya hivi, nafanya nini, utakuta ni lahaul hadith, hadithi za kipuuzi, miziki. Na hakuna miziki mingi isipokuwa inaimba nyimbo chafu chafu, nyimbo za kimapenzi mapenzi, chafu chafu, matusi. Kama sasa hivi matusi yanaimba tu hadharani na yanaonekana tu ni kawaida kawaida kawaida. Hayo wallahi ni maneno mabaya, ni maneno machafu unayatoa kwenye ulimi wako au hayatoi, anayaingiza kwenye masikio yake. Kwa hiyo Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, wakati hadithi hii ilikuwa katika lengo tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye huwa hadithi yake huwa haikusanyi kitu kimoja. Sasa inazungumzia katika mlango wa kusuluhisha baina ya watu, lakini inaandamana na vitu vingine 5, 6, 7. Lazima hivyo vitu vingine navyo tuviguse, kwa sababu ni faida katika Uislamu wetu na tunahitajika sisi tuvishike hivyo ili viweze kutusaidia. Kwa hiyo amma alkalimatu tayyibatun fi ghayatiha fa hiya alkalimatu almubaha katahadduth, hasa katika kuzungumza baina ya watu, ndipo pale yawezekana baina ya watu wawili wamekosana, ili wewe uweze ukayatengeneze, lazima maneno yako yawe mazuri. Angalia neno hili kalimatu tayyiba likaingia kwamba katika mlango huu. Kwa hiyo katika kwenda kuwasuluhisha, vile vile ukitumia maneno mabaya mabaya, wale watu sidhani kama utawaweka sawa au utasuluhisha na suluhu hiyo ikawa ya sawa. Sheikh akaendelea kusema idha qasadta bihadha inasihim wa idkhali sururi alayhim, maneno mazuri pindi mtu anapozungumza akawa ana makusudio na azma mbele ya Allah kuwapa matumaini wenzake na kuwaingizia furaha ndani ya nyoyo zao. Fa inna hadha alkalamu wa in lam yakun tayyibatan bidhatihi, haya maneno haya hata kama hayakuwa ni maneno mazuri kidhati, yani kama vile kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, ndo hapa tunaanza kutofautisha kidhati, si maneno yale tayyibatan bidhatihi kama qira'atul Qur'ani wal adhkari, lakinahu tayyibun fi ghayatihi, lakini maneno hayo Mwenyezi Mungu huyalipa kutokana na malengo yaliyokuwa mazuri. Ndio maana utakuta ulama wa kwetu wa kidini na wa kisheria, elimu zote zinazosomwa ambazo zina manufaa na watu, elimu hizo zote hizo mtu huwa analipwa na huingia katika ile ile ilmu yuntafau bihi. Mtu anakwenda kusomeshwa elimu ya uinjinia wa kutengeneza mabarabara, kutengeneza vyombo hivi vya maendeleo, vyombo vya usafiri. Mtu anaweza kusomeshwa masuala ya udaktari, mtu atasomeshwa masuala ya mazingira yanaharibika hivi na hivi, yakawa yanafundisha masuala ya kijamii. Ni maneno mazuri ambayo yanawapa matumaini watu na kuwaweka katika malengo ya mafanikio yao katika maisha yao yaliyokuwa bora katika kazi zao. Kwa hiyo wa in lam yakun tayyiban bidhatihi lakinahu tayyibun fi ghayatihi, Muislamu hulipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake yanapokuwa mazuri katika malengo. Fi idkhali sururi ala ikhwanika, katika kuingiza furaha dhidi ya jamii, ndugu zako. Wa idkhalu sururi ala ikhwanika mimma yuqarribuka ila Allah azza wa jalla, na mtu kuingiza furaha, upendo, amani dhidi ya ndugu zake ni jambo linalomkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falkalimatu tayyibatun sadaqatun wa hadha min a'ammi ma yakun. Shaka akarudia maneno akisema, jamani, maneno mazuri, maneno mazuri Mtume anayeyakusudia yamekusudiwa yale maneno mazuri yote ambayo yanaifaa jamii na yakawaongoza katika njia zilizokuwa nzuri. Sasa tukirejea katika somo letu vile vile pale mlango wetu huu unazungumzia alislahu baina nnasi, kuwasuluhisha watu kunahitajika maneno ambayo yanahitajika ni maneno mazuri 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 sana. Tukienda hadithi ya pili katika mlango wa babu lislahu baina nnasi, mlango wa kusuluhisha baina ya watu wawili, kundi mawili, tabaka mbili zilizokosana, zinaweza zikatokea hata tatu hata nne ngapi, lakini kusuluhisha baina ya jamii, hilo ni jambo ambalo Allah ametuamrisha na vile vile lina malipo makubwa, na kama tulivyoliona katika aya kule nyuma. Hebu tuingie hadithi ya pili, anatusimulia Ummu Kulthumi bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt radhiyallahu anha qalat, Ummu Kulthum anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas fayanmi khaira, hahesabiwi mtu ni muongo pindi pale anapowasuluhisha watu akayajengea maneno yake ili wale watu wapate kuelewana, fayanmi khaira, katika yale maneno yake yakawa yamejenga kheri. Haandikiwi mtu urongo alladhi yuslihu baina nnasi, ambaye anasuluhisha baina ya watu, fayanmi khaira, katika maneno yake yale ni kwa ajili ya kupandikiza jambo la kheri, kuondoa ule uadui, akatengeneza kheri ndani ya nafsi za watu wale, au yaqula khaira, au akazungumza maneno mengi ya kheri, ili mradi awaweke watu katika njia ya sawa. Hadithu muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Muslim, katika riwaya Muslim peke yake bila Bukhari, ziyadatu, kuna ziada ya maneno. Qalat Ummu Salama, akasema walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas illa fi thalathi, na Mtume aliruhusu katika kutumia lugha za kimafumbo mafumbo zinazokwenda kuonyesha kumdanganya mtu ili umweke sawa, na katika kule kumdanganya lakini kutumike kwa mafumbo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia akasema, tani fil harbi, mfano katika vita watu wanaweza wakatumia hadaa ili mradi aweze kushinda vita. Na vile vile alislahu baina nasi, ndo hapa lengo la katika sehemu yetu, mtu akatumia mbinu ya kuweza kumweka sawa watu wawili waliokosana ili kuwasuluhisha. Wa hadithu rajul imra'ata wa hadithu almar'ati zawjiha, na baina ya mtu anaposuluhisha baina ya bibi na bwana, hadithu rajul imra'ata, au mazungumzo ya mume kwa mke wake, wa hadithu almar'ati zawjaha, au hadith au mwanamke kumzungumza mume wake, maneno ya kupeana moyo. Kumbe katika njia za kimafumbo mafumbo jambo lile halijakaa sawa, lakini la kupeana moyo hapo zikatumika njia namna fulani za udanganyifu ili kumweka mke sawa, au mke akatumia njia fulani za udanganyifu ili kumweka mume sawa, ili ndoa ile iweze kubaki salama. Lakini tuko katika mlango wa kusuluhisha watu. Yule msuluhishaji anatakiwa ajaribu kutumia mbinu za hali ya juu katika kuzungumza kwake ili kuwaleta watu sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi na mazungumzo mengi, hakuna kitu alichokuwa anakishupalia na kukiangalia kama panapotokea tanazu, watu wamekatana. Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasuluhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka muda wa swala unakaribia kwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anakimbilia anakwenda kusali dakika za mwisho, jambo la suluhu likae sawa kwanza. Hadha alhadithi, katika hadithi hii aliyotusimulia Umma Kulthumi, alhadithi alladhi dhakarahu almuallif hadith Umma Kulthumi bint Uqba qala laysa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas fayanmi khairan au yaqula khairan falinsanu idha qasada alislaha baina an-nas, mtu anapokusudia kwenda kuwasuluhisha watu, yurakhasu lahu an yaqula li shakhsi, Anaruhusiwa akaenda pande ya mtu mmoja kwanza, huyu kakosana na huyu, unaenda pande ya huyu, unaanza kwenda kumjenga, unamjengea kheri huyu wakati huyu hujakaa naye, na unakuja kwenda kwa huyu unamjengea maneno ya kheri ya huyu na huyu bado hujakaa naye, alafu baadaye kuja kuwakutanisha wote, fikra zinakuwa zinajua kwamba fulani mwenzangu alikuwa ananizania kheri, kumbe ni wewe umekwenda kutengeneza. Kwa hiyo unaenda kuyajenga kwanza huku, alafu unaenda kuyajenga huku, alafu baadaye ukija ukiwakutanisha, kila mtu anakuwa amekuja na fikra za kwamba mwenzangu ana dhana nzuri na mimi na huyu anajua ana dhana nzuri na mimi. Shekha akaanza kutoa baadhi ya mifano. Unakwenda kwa huyu shekha anasema, unaanza kumweleza mfano, inna fulanan yuthni alayka wa yamdahuka wa yad'u laka. She, ndugu yangu umekosana na yule bwana, lakini yule bwana mbona yeye anakusifia, anakuombea dua, anakuzungumza vizuri mbele za jamii, wama ashbaha dhalika min alkalimati, na yanayofanania na hayo katika maneno, ambapo tumezungumza katika maneno gani? Yale alkalimatu tayyiba, katika maneno mazuri. Fa inna dhalika la ba'sa bihi. Sasa hapa ndio ule uongo ambapo tunaambiwa hauna ubaya. Uongo gani huu? Unaanza kumjenga huyu bwana, kumpa fikra nzuri za mwenzake, na unarudi kwa huyu bwana kumpa fikra nzuri za mwenzake, alafu huyu wa pili ukishamaliza tu unaambia, bwana, kwanza nakuomba lini tukutane na yule bwana jamani, haya mambo tuyaweke sawa. Itakuwa hivi mpaka lini? Familia nyinyi mnakosana, nyinyi ni ndugu tena? Au saa nyingine bwana, nyinyi Waislamu wawili mnasali msikiti mmoja, inakuwaje? Kwa hiyo katika ule uongo ni kwenda kumsifia, kumjenga huyu kwa jambo la kheri lijengeke katika akili yake, ili kumpunguza ule mhemko. Ndio pale katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina nnas, hakuhesabiki ni urongo kwa yule mtu anayekwenda kuwasuluhisha watu. Unaanza kumjenga mtu kifikra ili uweze kumpata na umjenge huyu kifikra. Hapa kuna uongo, ni kutengeneza maneno ya hekima ili uweze kuwapata watu wawili kuliko ule mzozano ambao utakwenda kuweka mpasuo wa baba na baba huyu wa baba huyu, mwishoni watoto hawa wanachukua, watoto hawa wanachukua, inaendelea kutawanyika, baba huyu ana watoto watatu, huyu wawili, wala watakuja kuzaa watakuwa na wajukuu 8, 10, ule ukoo unasambaratika. Mpaka leo unakuja kukuta baadhi ya jamii zingine, wallahi tunaishi nazo mtaani, tunasali nao na watu wanasijida zao nyeusi. Jamani, mkao gani mnaokaa? Anasema wale bana, sisi tulishapizanaga, tutakutana kwa Mungu bwana. She, dini gani hii mnapoitwa kuja kusuluhishwa? Na Muislamu na muumini saa zote unatakiwa utanazal, ushuke. Ukiona wewe unatakwa na unaswali kwa ajili ya kusuluhishwa, urudi chini. Kwa hiyo hapa tunaambiwa haisabiki ni mrongo yule anayetaka kwenda kuwaweka watu sawa. Na katika kuwaweka watu sawa, sio ujaribu kujenga ya uongo wa waziwazi kabisa. Unampa mtu hekima tu kwanza. Alafu Sheikh akaja akaendelea kusema haya ambayo unamjengea, umemwambia ndugu yako huyu bwana anakupenda, anakuombea dua, eh? Mbona wewe uko namna hii? Ndugu yako hana kifundo kama kile, umemjenga huyu, alafu unataka kumjenga huyu. Haya maneno ukiyachukua haya kwa lugha ya Kiarabu hapa Sheikh akaja akasema haya maneno ni tauria, yanakuwa ni mafumbo ambapo umechukua hukumu ya kijumla. Tunaelewana vizuri hapa? Hivi mtakuwa mnarudia, mtakuwa mnaangalia ili usio umeingia kwenye uongo ule wa sawa. Muislamu, mimi hata kama nimekosana na fulani na fulani amekosana labda na fulani, lakini yuko msikitini anaswali na hivi na vile, lakini anaelewana na jamii kubwa tu, lakini kakosana na mmoja wapo au wawili, lakini akiwa msikitini, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumezipita hapa nyuma, zinasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Hakul muslim ala almuslim khamsun, haki ya Muislamu dhidi ya mwenzake ni ngapi? Ni tano. Idha laqitahu an tusallima, ukikutana naye umsalimie, akiugua umtembelee, akifa ukamzike, na jambo lingine na jambo lingine. Sasa we pale unakwenda na lugha ile ya kwamba yule bwana anakupenda, unamchukulia katika lugha ya jumla kwamba huyu bwana si anapenda Waislamu moja kwa moja, unaambia tu yule bwana anakupenda, anakuombea dua. Ni kwamba yeye Akiomba dua, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, kama wewe ni muumini dua haifiki. Ndio ile kwamba inatumika lugha ya nini? Yule ni ndugu yako, anakupenda, anakuombea dua. Anakuombea kivipi? Ni pale dua yake akiomba ya jumla inafanyaje? Itazunguka ije. Sheikh hapa ndo ameweka maneno marefu, mimi nayapunguza tu kwa vile. Kwa hiyo wewe unapokwenda kumjenga yule ndugu yako anakupenda, ina maana kule kupenda zake wale waumini wengine, japo nyinyi mna kikasoro hampendani, wewe fumbo ndio umeliwekea pale. Na wewe ukirudi kwenye uumini mkaelewana, utaingia katika wale ambao anakupenda. Sijui hapo naeleweka? Na alafu jambo lingine anakuombea wewe. Kwa hiyo yule ndugu yako anakuombea dua, tunakwenda kutafuta wapi, wakati gani? Mbona kama vile umeongea tu nani, maneno haya ni ya uongo? Hapana, tunakwenda kukuta katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, innakum idha qultum dhalika, hakika nyinyi kuna maneno mnapoyasema, yani qultum assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Unapokuwa katika tahiyatu huwa kuna maneno tunayasoma, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Tunaanza kutoa salamu kwa nani? Kwa Mtume. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah. Salamu inayofuata ni ipi? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Amani na salama ziende kwa Mtume. Baada ya hapo, amani na salama irudi kwetu sisi na kwa waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa nani? Waliokuwa wema. Pale anaposema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, hapa ndo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema pale pindi mnaposema vile, salamu ile huwa inarudi, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi samai wal ardi. Salamu ile inarudi kwa kila yule mwema ambaye yuko ardhini na aliyoko mbinguni. Kwa hiyo wewe uongo wako ni kumwambia ndugu yako anakupenda. Ala, yule ni Muislamu, kuna Waislamu wengi anawapenda, na wewe ni miongoni mwa wale ndugu zake. Wewe yule ndugu yako anakuombea dua, yale maneno yake anayeyazungumza katika atahiyatu ndio maneno vile vile anakuombea nini? Dua. Kwa nini mnaishi kwa chuki? Kwa hiyo ukimwendea huyu unampa haya, ukiendea unampa haya, ukija ukiwarudisha, ndugu zangu, tuko msikitini wote tunasema Allahu Akbar, Mungu wetu ni mmoja. Hii ni dunia tunapita, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika dunia hii atatupa mitihani na majaribu na haya na yale. Hata majembe shambani yanagongana. Maneno mazuri, kalimatun tayyiba, ya kuwaweka uzuri. Unaposali ndugu yangu, wewe kila siku dua unamwombea ndugu yako, huyu hapa amenyamaza, na ndugu yangu kila siku kisali dua hizo hizo tunaombeana, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina. Sio ndugu yako huyu? Sio ndugu yako huyu? Ndugu yako. Haya watu nafika wapi? Basi ukishawapa maneno mazuri, mmoja tu atakuja, lakini bana huyu na langu bana kaniumiza bana nini kitu hiki kitu hiki kitu hiki. Ndugu yangu, wewe uko radhi kumuumiza mwenzako, kesho utakufa na deni, utasema nini? Kwani ulikuwa una nia kumdhulumu? Hapana bana, ni mambo tu yamenibana bana. Ndugu yangu bana, mpe subira bana, hata Mungu amesema fa inna ma'al usri yusra. Maneno mazuri hujamweka sawa. Mlango huu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwenye aya ala alipotuambia kule tulipoanza mlango wa aslihu bainakum, na suluhishaneni baina yenu kama sisi tutataka kheri, in yurida islahan yuwaffiqillah, kama kweli tunaenda kwa nia nzuri, Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika usuluhishi huo. Kwa hiyo katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uongo tunaozungumza hautakiwi kuwa uongo ambao ni uongo wa lazima, yani unatumia uongo wa mafumbo ambapo umekuja katika mjumuiko. Huyu ni ndugu yako, ndiyo almuslim akhul muslim, yuhibbuka, anakupenda kivipi? Lianna almuslimina, kwa sababu ya Waislamu nini? Yatbauna qaula nabiya sallallahu alayhi wasallama, wanafata kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume ametuambia nini? Hakika Muislamu ampendelee mwenzake lile analolipendelea nini? Nafsi yake. Ahibba linasi ma tuhibbu linafsik. Kwa hiyo katika hali hiyo unaingia katika mlango wa suluhu kwa uzuri na kwa uzuri zaidi. Tukiendelea,